Wakati napita pita mitandaoni, of course niliona kauli moja ameitoa Diamond. Kauli ya Diamond inasema "I love you in Tanzania", kaweka bendera ya Tanzania, akasema "I love you more Tanzania", kaweka tena bendera. Walituonea sana, walituonea sana hawa. Nikawa nasoma tu, nikawa nawasoma tu. Sasa hivi, alimaanisha sasa hivi wameingia kwenye mfumo, tumewashika pabaya na nitahakikisha tunawapelekea moto mpaka wakiona hii bendera popote wao wanaiheshimu Tanzania. Kaweka bendera ya Tanzania. Yo, hiyo ni kauli ambayo haitolewi na kila mtu. Mwenye uwezo wa kutoa hii kauli, mwenye uhakika na anachofanya, mwenye uhakika na anachokifanya. Wasanii wengi Tanzania hawana uhakika wanachofanya. Akitoa ngoma moja anapata wasiwasi ya pili, taumbuka. Hakuna mtu mwenye uhakika wa kutoa hii kauli. Hii kauli ni nzito sana, kauli kubwa sana, kauli ambayo Watanzania pia wanatakiwa kujivunia, kauli ambayo Watanzania wanatakiwa kujivunia kwenye upande wa mziki. Huo ni ukweli. Kupitia hii nyimbo tu inakudhihirishia kwamba lazima kuna siku Bongo Flava itakuja kuheshimika. Wasanii wote, watu wakubwa duniani nao wakifanya challenge ya Komasava wanaitumia bendera ya Tanzania. Tanzania. Nimeangalia clip nyingi za ma DJ kutoka South Africa, kutoka Nigeria, kutoka Dubai, kutoka mataifa makubwa makubwa, wakipiga muziki wa Kiafrika nao wanaiweka Tanzania. Zamani ilikuwa Afrika unakuta bendera ya South Nigeria, South Nigeria. Unanielewa? Yaani ukiona challenge za TikTok mitandaoni wapi, wakianza kupiga challenge za muziki ya Kiafrika unaona South Nigeria, South Nigeria. Now South Tanzania, Nigeria, Tanzania. Atakuwa tuwe proud sana. Na sio kila mmoja amepambana kufika pale, kutufikisha pale. Wachache. Wachache, na ndio maana waga tunasema kila mtu apewe maua yake. Yaani nao inawezekana ukitoa mziki mzuri utazingatiwa sana duniani kwa sababu tu ya nguvu ya watu wachache ambao wameamua kuinvest kwenye mziki. Kiukweli mimi sasa hivi utaniambia mimi nimkosoe Diamond kwa kipi? Namzungumzia yeye kama yeye. What? Nitakuwa na roho mbaya. Mimi nitakuwa ni mtu mwenye wivu, mwenye roho mbaya. Mimi sina hicho. Na mimi sipo hapa kwa ajili ya roho mbaya kumkandia mtu. Mtu akifanya vizuri tumwambie ukweli. Nitamkosoa kwa kipi? Mimi kilio changu since siku ya kwanza nilikuwa nalilia kimataifa. Even Diamond nilikuja kumlipua hapa kupitia Afro Nation show, alienda kufanya Afro Nation Marekani. Nilikuja kumlipua Diamond kupitia nyimbo ya Tapita sio nini, nikasema zile nyimbo sio international. Even Shu kiukweli alikuja kuniumbua. Yaani katika wimbo Diamond alikuja kuniumbua ni Shu. Shu mimi niliona wimbo wa kawaida, lakini baadaye ikaja kuwa ngoma kubwa sana. Kwa mimi kilio changu kwa wasanii wetu, ukiangalia ninachozungumza, nitazungumza yote, nitakuja kwenye upande wa international. International, msanii kwenda kimataifa. Hiyo ndio uwaga kilio changu. Nao Diamond ameprove kila kitu. Nishamwambiaga Diamond, nishashauri mara nyingi, Diamond wewe ni msanii mkubwa, lazima tuone unapofanya nyimbo na wasanii aidha wa Kimarekani hata wa Afrika. Kwa nini tusiende kuwekeza kwenye peji za Kimarekani za umbea kubwa kama The Shade Room, TMZ na nini? Kwa nini tusiwekeze kule? Tufanyiwe promo, ulipa. Ukilipia moja wataanza kuposti wao. Lakini Diamond waga msikivu sana ule mwamba yani. Sio kwamba mimi ndio waga namwambia fanya na akafanya. Ila kila mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumshauri kitu kikamwingia atafanya. Huwezi amini Diamond alipoziwa na Shade Room kupitia mapozi kama ngoma mbili tatu hivi. Ngoma mbili. The Shade Room wakamposti. Wakamfanyia promo The Shade Room. Nikasema ifike hatua tuanze kufanya kuwekeza, kuwalipa ma DJ wakubwa duniani. Tuwalipe ma DJ wakubwa ambao wanajulikana. Ukiwalipa ma DJ watakuwa wanacheza ngoma zako tu.
Diamond akaenda kwa DJ Mad Max Paris, akaenda kwa DJ Fafane kutoka Paris, na na uhakika akaenda kwa ma DJ wengi sana kadri anavyoendelea kufanya tour yake. Akafanya kweli. Tukasema tuwekeze kwenye promo za nyimbo zetu kwa madensa wakubwa, mainfluencer wakubwa. Diamond amewini kwenye hilo jambo kila kona. Aya, utamwambia nini? Mimi nimwambie nini? Unataka nini? Kwa kiukweli now Africa Diamond ni msanii namba 1. Nalirudia ili nyie likaeni hapa. Sasa hivi Afrika Diamond ni msanii namba 1. Akina WIZKID, akina Davido, akina Burna Boy, no doubt wasanii wakubwa. Currently msanii anayefanya vizuri Afrika ni Diamond. Sasa hivi tunavyozungumza. Okay. Ninaposema neno currently uwe umeelewa. Nikisema neno currently mtu mwingine akacomment, wewe hawezi kumpita Burna Boy, WIZKID. Wana kazi gani sasa hivi? Sasa hivi Davido, WIZKID, Burna Boy wanamwangalia yeye. Unabisha? Kwa nini sisi, yani nimejaribu kuangalia mitandaoni, yani kwa nini sisi waga hatutaki tu kupaisha vitu vyetu yani? Kwani wa Nigeria wametuloga wapi sisi jamani? Wapi wametuloga, wametushika wapi? Yaani kabisa mtu anakaa mitandaoni anabishana. Unabishana nini? Kwa sisi hatutakiwi kuwa namba 1 Afrika. Sisi sasa hivi ndio tunamtoa msanii namba 1 na wimbo namba 1 barani Afrika. Ukija duniani sasa hivi inawezekana Komasava ikapitwa na wimbo Band for Band wa Central Cee Mwingereza yule, inawezekana ndio wimbo namba 1 sasa hivi. Lakini mimi nina uhakika kabisa. Nina uhakika kabisa Komasava ni wimbo namba 2 sasa hivi. Kama Band for Band namba 1 na siku 7 ya Central Cee, yule dogo kutoka Uingereza akiwa na Lil Baby Marekani ile ndio inafanya vizuri, hakuna doubt. Ule ndio wimbo namba 1. Mnafanywa sana challenge hata kupita mitandaoni. Lazima muwe na uwezo wa kufanya detail, uchunguzi mdogo mdogo tu. Unaelewa? Kwa sasa hivi Afrika wimbo namba 1 ni Komasava. Na ndio maana Diamond anakuwa na jeuri ya kukwambia tumewashika pabaya, kwa sababu si vinaonekana. Burna Boy amefanya remix ya Shwalabam. Remix ya Shwalabam unaisikia wapi? Inaipita Komasava? Haipiti. Na ukubwa wa Burna Boy wote huu. Why tusiseme wimbo wetu, msanii wetu kutoka Tanzania namba 1? Ana jeuri ya kufanya kwa sababu ameona Burna Boy hafiki. Kagonga nyundo pale. Amefanya Shwalabam remix akijua kwamba atahiti wapi? Wapi? Hakuna hata watu wanafanya challenge kwa Shwalabam. Bali watu wanafanyia Shwalabam remix ile original. Unaelewa? Kwa hiyo Diamond anapozungumza tumewashika pabaya, ana uhakika kweli tumewashika pabaya. Yaani nao wa Nigeria wenyewe wanaangalia Tanzania kupitia Diamond. Mimi nimependa kiukweli kuangalia Diamond yuko mbele Dubai huko. Kutana wasanii kutoka South Africa, kutoka wapi? Yes. Lazima ujichanganye na waliofanikiwa. Sisi exposure hatuna sana Tanzania. Yaani sisi kwa Tanzania, asilimia kubwa wa Tanzania hatuna exposure kiivo. Hatuna exposure kiivo. Tunahitaji tujichanganye nje ili tupate exposure. Huo ndio ukweli. Na nimeona Diamond kawini kwenye hicho. Yuko nje. Hii si inafika si wiki 3 sasa hivi. Yuko nje wiki ya 3. Ameshaamua namna ya kujifunza ni tujichanganye na hawa. Acha tujichanganye nao. Kwa kiukweli Diamond amewin market ya Afrika sasa hivi. Zamani alikuwa anakuwa mkubwa, lakini akina WIZKID wanatisha, akina Burna Boy wanatisha, akina Davido wanatisha. Sasa hivi anakuwa mkubwa alafu wale kama wameshtuka hivi. Huyu jamaa poi. Yaani sasa hivi akawa mkubwa, akawa moto, alafu akina Burna Boy, WIZKID, Davido wanatoa nyimbo haziendi popote. Yeye yule. Kwa lazima sisi kama Watanzania, kwa nini tusijiproud? Mimi sina doubt kabisa na msanii ambaye ameamua kuwekeza hivyo. Sina doubt. Ifike hatua lazima tuwe proud kiukweli. Tuwe proud na wasanii wetu, tuwe proud na Biggie kwa sababu ndio msanii pekee anatuwakilisha sasa hivi. Kiukweli Diamond amewin market ya Kiafrika. Na kwa kweli tumewashika watu wengi pabaya. Mataifa mengi tumeyashika pabaya, hasa wa Nigeria na wa South. Nao mimi na uhakika kabisa wanaiogopa Tanzania.
Nina uhakika huo. Kwa hiyo ni kauli ya Diamond ambayo inatupa moyo sana wana East Africa na Watanzania kimuziki, kwa sababu tunaona progress anazozifanya, inatupa moyo sana sana yani.